IBRAH. IBRAH KONDEGANG ni baba mtoto wangu, nimezaa naye mtoto mmoja. Iko kitu anakijua yeye, manager wake anakijua, uncle wake anakijua. And before tulipokuwa na misunderstanding nilipost. Ile post haikukaa within hata sijui hata kama ilichukua 40 minutes. Kukawa kuna ile simu, nikapigiwa sana simu, especially uncle yake akani please and nikamuelewa, kila kitu kikawa kinaenda sawa. Lakini naweza kusema tena mficha maradhi kifo muumbua. Okay, ikawa iko good, maelewano yalikuwa ni mazuri mimi na uncle wake. Sikuwa najali sana kuhusu IBRAH kwa sababu anaelewa kama na mimi nina mambo yangu. Lakini sasa kuna vitu ambavyo viliendelea, mimi sijui ni vitu gani. Uncle akawa ame cancel mawasiliano na mimi. Na kama mnavyojua mimi na IBRAH hatuko okay. Kwa hiyo uncle akicancel mawasiliano na mimi it means sina mtu mwingine tena yoyote wa kuongea naye. Nilivyoona hivyo nikamtumia mwanasheria wangu. Mwanasheria wangu aliongea na manager wa IBRAH, aliongea na IBRAH mwenyewe, lakini vitu bado vikawa vinaendelea yani haviendi poa. Sasa mimi nilikuwa niko very busy kwa sababu wakati huo mwanasheria wangu akaniambia inabidi sasa muda wangu niutumie mwingi sana kufuatilia sijui nini mambo ya DNA na nini. Sasa na mimi nilikuwa mwanasheria, ngoja kwanza niweke mambo sawa, sababu siwezi nikafocus na kitu ambacho hakiniingizii chochote kwa wakati huo, nikaachana na vitu ambavyo vinaniingizia benefit. So nikawa nimeendelea na harakati zangu kama kawaida, ubize ubize, nikaja nikamaliza. Wakati huo nikawa siwasiliani na IBRAH wala siwasiliani na uncle wake. Na venyewe nimeshaenda kwa mwanasheria hivyo, I think uncle naye alikuwa hajapenda, lakini alikuwa anajitahidi tu ile kunipa hai na nini hivyo. Sasa sababu ya mimi kuja hapa, kwa sababu before nilikuja hapa pia nikapata msaada. Nimeenda kwa mwanasheria, mambo yamekuwa ni mengi na mimi nimekuwa very busy, nimeshindwa kufuatilia vizuri. Sasa nikaona kwa sababu bado mambo ya kisheria yanaendelea, lakini pia niyaweke hapa wazi. IBRAH ni baba mtoto wangu, hilo analijua. Lakini sijajua kwa nini, maybe ana utoto, even though tumepishana mwaka mmoja, nimezaliwa 97, amezaliwa 98. Lakini kitendo cha yeye kuitwa baba amekuwa anakiogopa ukweli, very hard. Even though ananiheshimu, sababu sometimes kuna wakati kama single mother anapitia, kwa naweza nikamtumia message nikamtukana sana, lakini hajawahi kunitukana. Namshukuru kwa hilo, inaonyesha jinsi gani ananiheshimu. Lakini tukiachana na hizo heshima, mtoto ni mdogo, anahitaji matunzo. Na mimi ni mwanamke ambaye napambana. So kuna wakati sio kwamba inabidi ni deal na mtoto, na wadogo zangu ambao wananitegemea. Kwa anapokuwa ananiachia mimi nipambane kwa kila kitu, inanipa ugumu sana. Kuna vitu vyangu vingi sana nashindwa kuvifanya kwa sababu niko mwenyewe. Na nimeamua kuongea kwa sababu hata uncle pia anajaribu kumtafuta hanijibu, najaribu kumpigia simu zangu hapokei. IBRAH, najua unaelewa kila kitu na unaweza ukabisha. So kama kutakuwa na ubishi, niko tayari kufanya DNA test. Na hili swala la DNA test sio mara ya kwanza naliongelea hapa. Hata wewe pia wanakuambia mara nyingi sana kwamba kama unahisi mtoto sio wako basi kufanya DNA test. Lakini hujawahi kulipa attention kabisa kwa sababu unajua 100% ni ukweli. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna ile doubt, tukafanye DNA test ili ujiridhishe. Lakini ukweli unaujua. IBRAH, naomba huduma za mtoto. Sio naelewa vizuri. Naomba child support, nimechoka. Hata mimi ni binadamu napambana, kuna wakati napata, kuna wakati nakosa. Kwa hiyo inanipia ugumu kuona baba mtu yupo alafu napambana mwenyewe. Nimechoka. Naomba child support.